Mashabiki wameenjoy game. Tumekutana na mpinzani ambaye ni mzuri, alikuwa anatuuliza maswali ambayo ni mengi, lakini kutokana na ubora wa kikosi chetu na wachezaji ambao tumewachukua, walikuwa ni wachezaji ambao ni matured, ambao wanajua ni nini ambacho wamekuja kukifanya. Na before the match niliwaambia kwamba tumewaleta huku kwa kazi moja. Mashabiki wanakuja kwa ajili ya kuenjoy game na kutaka matokeo mazuri. Na wenyewe waliniambia, wakaniambia, teacher, tunachokiona sisi tulichokija kukifanya, mmetuheshimisha kwa sababu mmetupa pesa ambazo tunazihitaji na mmetufanyia kidogo surprise package ambayo tunakutana nazo katika mechi ambazo ni kubwa kubwa. Kwa hiyo na sisi tunachokiahidi ni kwamba tunakuja kufanya wonders. Sasa ninachoweza kusema ni kwamba mchezo umeisha, tunaangalia tena mechi ambazo zinakuja ili kusudi mashabiki zetu wazidi kufly na wazidi kuenjoy game.
Mwalimu, uliona nini? Umeingia na back three, lakini wale ma wing back ndio ukawa unategemea kwenye ku transform mashambulizi. Nini ambacho ulikiona na uliona nini kwenye eneo la ushambuliaji kwa Ndizi kukaamua kuwekea mabeki watatu?
Ya, kwa sababu niliangalia wachezaji, aina wachezaji kwanza ndio nilikuwa nao na mfumo gani ambao naweza nikautumia kwanza kwa ajili ya kupata matokeo. Bora vizuri eh? Nilivyoangalia kikosi changu na aina ya wachezaji niliokuwa nao nikasema mfumo ambao naweza nikautumia kwa ajili ya kunipa matokeo na mfumo ambao utanipeleka spidi sana kutokana na timu ambayo nimekutana nayo ni hiyo 352. Na nilitumia hiyo 352 nikiwa naamini kabisa kwamba wingback wangu wanaweza kukaba na wanaweza kushambulia, lakini pia nilikuwa na viungo ambao ni bora zaidi katika mfumo huo. Kwa hiyo nilianza hivyo, lakini pia na striker ambao nilikuwa nao kwa siku ya leo ilinilazimisha kwanza nisianze na mawinga asilia. Nianze kwanza na mawingback afu niwe na watu wawili ambao wanaweza wakakaa na watu mabeki wa timu pinzani. Kwa hiyo ndio ilionifanya mimi zaidi nianze na huo mfumo.
Naam, kocha, way forward sasa kuelekea michezo ambayo inafuata hususan michezo ya hatua ya robo finali.
Nachoweza kusema japokuwa tumeshinda timu yoyote ulimwengu mzima, hata kama tungeshinda goli 10, lakini lazima kuna mapungufu ambayo lazima yawepo kwenye timu yoyote, hata kama ikishinda goli ngapi. Kwa kuna mapungufu ambayo nimeona kwenye timu yangu na hakika nitakwenda kuyafanyia kazi kwa sababu nina uongozi madhubuti ambao unanisikiliza, tunakaa pamoja meza moja, tunafanya marekebisho. Lakini pia pongezi za dhati sana ni kwa mashabiki wote wa Ndizi, lakini pia kwa viongozi wote wa Ndizi, kwa sababu mwanzoni tulivyoanza na sasa hivi tunavyokwenda tumejaribu kuseto na kuangalia kwamba nini ambacho mashabiki wanachokihitaji. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa majibu na kuwapa maswali mashabiki. Kila siku watakuwa wanaona kitu ambacho ni kipya ili kusudi wazidi kufly. Na sio kwa mashabiki wa Ndizi tu, mashabiki wa mpira wote Kahama, hata wewe mtangazaji pia. Yes.
Tunajaribu kuwaza kwenye dressing room ulikuwa unaongea nao nini wachezaji ambao karibia kikosi kizima umeshaini wachezaji wote wanacheza Super League. Uliwaambia nini? Kwa sababu tunajua kuna tabia wachezaji wakishakuwa wanacheza Super League wanaona ni kama wanaweza kujiongoza wao wenyewe.
Nilichowaambia ni kwamba timu imewaheshimu. Wachezaji Tanzania ni wengi sana, lakini why tumewasoti wao ni kwamba tunawaheshimu, tunajua uwezo wao ukoje. Kwa hiyo na hizi mechi mashabiki wengi wamekuja ni kwa sababu ya kutaka matokeo. Kumekuwa na dhana kwamba ukichukua wachezaji wa Premier au daraja la kwanza, labda wakija huko wanakuwa hawezi kucheza vizuri kwa sababu hawaonyeshi ile energy. Lakini mimi nimejaribu kuchagua wachezaji ambao najua kwamba wakija wanaweza kufanya kile kitu ambacho ninawaambia. Ukiangalia nimechukua wachezaji ambao kweli wana profile zao ni kubwa kuliko hata pengine mie. Lakini sasa ukubwa wao haulingani mimi na taaluma yangu. Wanapokuja kwenye swala la taaluma yangu mimi lazima wanisikilize kwa sababu hii ni taaluma. Na wao wanachokifanya uwanjani lazima wafuate maelekezo ya kwangu kwa sababu mwisho wa siku hata angekuwa ni rais amepitia kwa mwalimu.